Busara za Mlevi.
Nguo za ndani mtoto unaweza kuziona bado mdogo. Kweli jamani? Wamama wabaya akitoka kuoga nguo ya ndani anaanika kwenye kamba. Unatoka shule unafika pale unakuta kamba nzima imejaa nguo za ndani pale. Unaanza kujiuliza, hii itakuwa ya mama Sikitu au mama Semeni? Mtoto unamchanganya, anafika pale anaangalia kuna nyingine ya bluu, ya pinki, nyingine nyeupe mpaka imeshapauka imekuwa ina ukijivu kijivu. Unakuta mtoto anafua nguo zake za shule, anataka aanike kwenye kamba, kamba nzima imejaa nguo za ndani. Anaanza tena kuzishika, anasogeza aanike soksi. Anaangalia nguo nyingine imeandikwa maandishi makubwa hapa mbele, imeandikwa kali ya wana. Anaangalia nyingine imeandikwa maandishi makubwa, no money no service. Anajiuliza hii nini? Unaingia bafuni unakutana na nguo ya ndani kubwa iko, unajiuliza hii nguo alafu ina maandishi makubwa yameandikwa kubwa kuliko. Jamani, huyu mtoto kwa miaka yote 18 anaona mambo kama haya. Akifika muda atataka kujiuliza, sasa na mimi nataka nione kubwa kuliko, nataka nione hiyo kali ya wana, nataka nione no money no service.
Busara za Mlevi.
Chapa.